Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali wa hapa Tanzania, haswa wa sanaa hapa Tanzania, ni hatua ya bidada TZ Sweetheart Wema Sepetu kutohudhuria katika msiba wa aliyekuwa video vixen hapa Tanzania Agnes Masogange ambaye amefariki wiki iliyopita. Watu wengi wameweza kutoa komenti zao kwamba mwanadada huyo hajaweza kufanya poa kutotokea hata msibani, lakini pia hata kwenye mazishi ambayo yalifanyika siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2018 mkoani Mbeya hakuweza pia kutokea. So Wema Sepetu ameweza kujitetea, ameweza kupiga story na Dizzim Online na kusema kwamba kikubwa zaidi ambacho kimemfanya yeye asiweze kuhudhuria katika mazishi hayo ni yeye kuweza kupata mushkeli kidogo wa tumbo, lakini hata siku ya mazishi ambayo ni jana aliweza kwenda mahakamani ambapo alikuwa anaenda kufuatilia mwendelezo wa kesi yake ambayo anayo mahakamani. Nikimnukuu kwa baadhi ya maneno yake anasema kwamba juzi nilienda kwenye kamati na nilitoa mchango wangu, kuna kitu nilikula kilichosababisha kuumwa tumbo. Yani siku moja kabla ya kutokea msiba alikula kitu ambacho kilisababisha mpaka tumbo lake kuweza kuuma, na siku ya mazishi nilikuwa na kesi mahakamani, so nisingeweza kwenda kuzika Mbeya. Hayo ni maneno ya mwanadada Wema Sepetu kuhusiana na tuhuma za yeye kutohudhuria katika mazishi ya mrembo pia video vixen Agnes Masogange. So kama ulikuwa ufahamu, ukweli ndio huo kutoka kwa mwanadada Wema Sepetu kwamba hakuweza kuhudhuria katika mazishi hayo kutokana na mushkeli ambayo alipata ikiwemo kuumwa na tumbo, lakini siku ya jana pia alikuwa anakwenda kusikiliza mwendelezo wa kesi yake ambayo iko mahakamani mpaka leo hii. Endelea kukaa nasi hapa ili uzidi kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San. Follow me Instagram, napatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye upande wa Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.